Amen. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawakaribisha wote kwenye kipindi hiki, kipindi cha Ufunuo wa Neno la Mungu. Tupo hapa tunaendelea na somo ambalo tuko nalo, nafikiri ni wiki ya tatu, ambayo tunazungumza kuhusu maombi. Kama tulivyosema awali tulivyoanza hiki kipindi, tukasema kwenye makanisa mengi na watu wengi mwanzo mwa mwaka wanakuwa na maombi, wanakuwa wanafunga, wanaomba. Tukaona kabisa ni muda mzuri alafu ambao tunaweza tukazungumuza tukajifunza kuhusu maombi, kwa sababu inawezekana wengine wanaangalia maombi kwa vile kama ni agizo la kanisa au agizo la viongozi wanaowaongoza pale wanapo abudu, lakini itakuwa vyema zaidi mtu akija kuwa kuelewa, akipata kuelewa maombi ni nini, kufunga ni nini, kwa sababu gani tunatakiwa tufunge, kwa sababu gani tunatakiwa tuombe. Tunamshukuru Mungu. Tuliendelea wiki iliyopita nikiwa pamoja na mtumishi wa Mungu Michael Mwakalonge, na pia yuko hapa studio. Mtumishi, karibu wasalimia wasikilizaji na pia uombe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia hichi kipindi. Basi kabla hatujaendelea niweze kuomba kwa ajili ya kuanza. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwalimu mwema. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Yesu tunaomba kwa wakati huu, Baba, wafundishe watu wako. E Yesu, kile ulichokiandaa kwa siku ya leo, Yesu wapelekee watu wako, na kila atakayesikia maneno haya, Bwana akapate hatua nyingine katika kukufahamu wewe, katika kukutumikia wewe na katika kukuamini wewe. Katika jina la Yesu tunakikabidhi kipindi hiki mikononi mwako na kila kitu mikononi mwako, tukiomba haya na kushukuru. Amen.
Amen. Mungu akubariki mtumishi. Wiki iliyopita tulizungumuza tukaangalia kwa sababu gani, kwa nini tunatakiwa tuombe. Tukajifunza kwamba kuna sababu kadhaa, lakini tulikazia sana sana kwa sababu mbili. Ya kwanza tulijifunza tukaona bila shaka kupitia maandiko kwamba ni agizo, sio kwamba vile unasema naweza nikaomba alafu pia nikawa Mkristo nisiombe. Tukajifunza kwamba pia sio vile makanisani kuna mengine, kuna vikosi vya maombi, wengine wanaita intercession team, kiasi kwamba wengine wanahisi kazi yao tu ni kuenda kanisani, imba, cheza, sikiliza neno, nenda nyumbani, mchungaji atakuombea, kikosi cha maombi kitakuombea. Tukasema hapana, hiyo sio mafundisho kwenye Biblia. Na pia tukaona kabisa, tukajaribu kuangalia maisha ya Yesu mwenyewe, tukajifunza sana kwamba Yesu mwenyewe alikuwa mtu anaomba. Tukaona Yesu alikuwa anaomba alfajiri, alikuwa anaomba mchana, alikuwa anaomba usiku, saa zingine alikuwa anakesha anaomba. Na pia wakati anaomba Yesu tukamwona mara nyingi akiwa anaomba peke yake. Na pia tukaona vile vile alikuwa anaomba akiwa pamoja na watu wake wa karibu, kama tulivyoona alipokuwa anawachukua watu watatu tu kwenye hao wanafunzi wake. Tukaona mara nyingine tukamwona anaomba akiwa pamoja na wanafunzi wake wote, na pia tukaja tukamwona pia anaomba akiwa mbele za umati wa watu. Lakini mara nyingi tukawa tunasisitiza sana kusema wewe kama mtumishi wa Bwana, kama mtu aliyeokoka, jifunze sana na wewe kama Yesu alivyokuwa anaenda kuomba na wewe ukiwa peke yake. Tukaona kabisa kuna changamoto kwenye kanisa la leo na waumini wa leo. Mara nyingi watu wanaomba tu wanapoenda pale kanisani, kwa vile ni ratiba ya kanisa, au kwa vile mtumishi amesimama akasema kila mtu ajiombee, au baada ya mahubiri, kulingana na mahubiri ya siku hilo au mafundisho ya siku hilo, wanasema hivi tuombee kwa ajili ya kitu fulani. Lakini pia tukajifunza kwamba tunapoanza mwaka hivi, mara nyingi kanisa inakuwa na ratiba ya maombi, lakini maombi hayo ukiangalia nature ya maombi, analenga kanisa kwa ujumla, taifa kwa ujumla, mambo mengi ambayo tunaombea kwa ajili ya watu wengi au kwa ajili ya lengo fulani ambalo linaweza lisilenge wewe moja kwa moja. Lakini kama unataka kujifunza na pia kukua kwenye maombi, jifunze kuomba ukiwa peke yako kwa ajili ya maombi Yanayekulenga wewe. Unajua, ukifanya kitu ambacho unaona kabisa hata na wewe kuna matokeo, kinakufanya ukue na we upende zaidi kufanya kile kitu. Lakini kwa watu wengi inaonekana kabisa hili swala la maombi ni mzigo sana. Ni kama vile watu wanafanya sasa, tutafanyaje nisipoonekana kwenye maombi, watu watanifikiriaje? Haleluya. Ambacho ni kitu sio sahihi. Mtumishi Michael, una la kuongeza kuhusu vitu tulivyopitia wiki iliyopita?
Amen. Wiki iliyopita pia tuliangalia kitu kimoja, swali moja, kwamba Yesu Kristo alipokuja duniani alitupa nafasi ya kuwepo sisi katika kipindi cha neema. Tukasema kwa nini sasa ikiwa tupo kwenye kipindi cha neema, kwani kuna ulazima gani wa kuomba? Lakini tukaona kwamba moja ya sharti kubwa la kuendelea kuwepo ndani ya hii neema ya Kristo pia ni kuomba. Kwa hiyo kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe aliomba, na sisi lazima tuombe. Na huu mfano, kwa kuongezea kidogo, huu mfano ni kama kuwepo katika nchi au jamii fulani. Kila jamii ina taratibu na masharti yake. Yaani hata kama jamii au nchi ina uhuru, lakini lazima wale wananchi waliopo ndani ya hiyo nchi waishi kwa taratibu na kanuni na sheria za hiyo nchi. Kwa hiyo ndani ya hii neema ya Kristo, pamoja na kwamba tuna neema na uhuru, lakini ili kuendelea kukaa kwenye hii neema lazima tukae kwenye sharti la kumuomba Mungu. Hicho ni mojawapo ya kitu ambacho tulikiangalia katika wiki iliyopita.
Amen. Tunaendelea na hiki kipindi. Leo tunataka tuangalie vitu vya msingi kwenye kitu kinaitwa maombi. Ni vitu mara nyingi labda tunachukulia kama utamaduni au tumevikuta ndio hivyo watu wanafanya, lakini tunataka tuelewe kupitia maandiko haya mambo tunayofanya yako sahihi. Tunataka tuangalie tunapoomba tunatakiwa tuombe namna gani, tukiwa wapi. Alafu kuna vitu vingine pia kwenye maombi tunaona kuna kufumba macho. Biblia inasemaje kuhusu hilo? Alafu pia tumeona watu wengine wanaomba bila kufumba macho. Tujue kabisa hawa wako kiroho, wako kimaandiko, iko vipi? Labda tuanze na hilo mtumishi. Tumeona watu wengine wanafumba macho wakati wanaomba, wengine hawafumbi. Inakuwaje?
Amen. Kuomba kwa kufumba macho au kuto kufumba macho, kwanza si sheria kwamba unapoenda mbele za Mungu ni lazima ufumbe macho au usifumbe macho. Kwenye Biblia hakuna sheria ambayo imeandikwa hivyo. Lakini huwa tunafanya hivi kwa nini? Kwa sababu kuepusha ile interaction ya hii ni miili. Tunapofumba macho, kwa hiyo tuna interact na Mungu katika ulimwengu wa roho. Sasa ili kuepusha interaction, tuzungumze kwa Kiswahili, uhusiano wa mazingira ya nje na mazingira ya ndani, ili kuepusha huo mgongano, tunalazimika tufumbe macho ili kuweza kuweka mkazo na concentration zaidi katika kile tunachokifanya. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaomba ukiwa umefumbua macho hivi akakatisha mtu, anakuondoa kwenye ile kusudi, kwenye ile focus ambao ulikuwa kwenye kile ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa hiyo tunapofumba macho ni vizuri pia ukafumba macho, lakini pia kama unaweza kustahimili usipofumba macho pia Mungu akuhesabii kuwa hatia. Kwa hiyo ukifumba macho utasababisha umakini zaidi katika kile unachokifanya kuliko usipofumba macho. Amen.
Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki. Labda tusome maandiko kutoka Matthew chapter 6 from verses 5 to 8.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8, Biblia inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, waonekane na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Okay. Bado tunaangalia hili swala la kwamba ni lazima tufumbe macho tunapoomba, na mtumishi amejibu vizuri. Mara nyingi kinachotupelekea kufumba macho sio sheria.
Lakini ni kujaribu tusipate vitu vingine vinaweza vikawa na mgongano na focus yetu tunapokuwa tunazungumza na Mungu. Labda rudia mstari wa 6, usikie Yesu anaposema kuhusu maombi.
Mstari wa 6, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani.
Yesu anasema ingia katika chumba chako cha ndani. Ili kwa sababu gani anasema hivyo? Unapoingia kwenye chumba kile cha ndani, maana yake hauna disturbance yoyote ile, umejifungia kule ndani. Maana yake bila hata kufumba macho unaweza ukafocus na Yesu. Lakini mara nyingi tunaomba tuko kanisani, tuko kwenye mazingira labda pana watu wengi, kuna watoto wanakuwa wanacheza, mnaweza mkawa ndani mle wa kanisani kukawa na vitu vingi vinaweza vikaharibu attention yako na focus yako. Kwa hiyo mara nyingi inatulazimu tunapoomba tufumbe macho, kwa sababu inatusaidia. Sawa, Yesu alikuwa amesema tuingie chumba cha ndani, lakini pale tuko kwa kanisani, tuko sehemu ambayo tuko watu wengi, lakini kunakuwa na movement nyingi. Inawezekana wakawa wengine bado wanaendelea kuseti mitambo, inawezekana wakawa watu wengine bado wanaingia, inawezekana wakawa watoto, unajua watoto wanaweza wakawa wanacheza, wanatembea. Sasa unapokuwa unaomba alafu unaona movement yote ile inaweza ikaharibu, ikaingiliana na focus yako, vile unavyokuwa una concentrate, una communicate na Mungu. Kwa hiyo inakuwa kitu kinatusaidia, sio kitu ambacho tunasema hivi ni sheria kama mtumishi alivyosema kwamba hivi kuna neno kabisa lililoandikwa kabisa, unapoomba ufumbe macho. Lakini kwa sababu gani tunafanya hivyo? Inatusaidia tusiwage na mwingiliano na mazingira ambayo tunayokuaga nao tunapoomba. Kwa hiyo kawaida Yesu kwa sababu gani alikuwa anasema hivi, unapoomba uingie kwenye chumba cha ndani? Alikuwa anataka uweze kufocus, usiwe na disturbance yoyote ile kwenye mazingira ambayo unakuaga nao. Ndio kwa sababu anasema hivi, unapoomba ingia chumba cha ndani. Yenyewe inaweza ikatusaidia kujibu kwa sababu gani tunafumba macho. Sio sheria, unaweza ukawa tu haujafumba macho ukaomba, inakubalika, lakini kukusaidia wewe usiwage na ile disturbance yoyote ile, kusiwe na mwingiliano ya mazingira ulionayo na namna unavyotaka kuomba na kunena na Mungu, inakusaidia ukifumba macho. Mtumishi, una la kuongezea kwenye hilo?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukifuatilia maandiko hasa katika Agano la Kale, kuna watu kwenye Biblia anasema akainua macho yake juu akaomba. Kwa hiyo pia kuna wakati tunachohitaji hapa ambacho Mungu anatamani sana kukipata kwetu ni vile ambavyo hili swala la kumwendea yeye lina sisi tunalifanya tukiwa tuko serious, yani tukiwa tumedhamiria kufanya hivyo. Kwa hiyo Mungu anatamani tunapomwendea yeye, attention yote, mioyo yetu yote na kila kitu kimwelekee yeye kwa wakati huo. Kwa hiyo ndo maana wakati mwingine tunapokuwa mazingira ya watu wengi tunalazimika tufumbe macho, lakini mtumishi wa Mungu ameeleza vizuri. Lakini Biblia inasema hivi, tunaposali tuingie kwenye chumba cha ndani. Chumba cha ndani sio lazima tu uende sehemu ukajifungie huko. Anasema lazima utengeneze mazingira yenye utulivu, mazingira ambayo yanakuruhusu wewe kuto kuhusiana na mazingira mengine ambayo yatakuharibia umakini wako katika swala zima la maombi. Kwa hiyo imekaa hivyo na Mungu akusaidie.
Amen. Tukiwa kwenye huyo mstari wa 6, pia kuna swali ambalo watu wengi wanaulizaga, tunatakiwa tuombe tukiwa sehemu gani? Kwenye hilo watu wengine, kama tulivyosoma huyo mstari, wanasema maombi ni lazima uende kwenye chumba cha ndani. Hata likitokea lolote hakikisha unapata sehemu unajifungia ndo uombe. Mtumishi, ni sehemu gani mtu anaweza akaomba?
Amen. Maombi ya mtumishi wa Mungu, kwa kuwa tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye anatusaidia kufanya kila kitu. Maombi si lazima kwamba tu utafute sehemu basi ujifungie huko, uende mlimani huko, ujenge mahema huko ya maombi, ukae huko uombe. Hapana. Maombi popote pale unaweza ukaomba. Unaweza ukaomba ukiwa njiani, Mungu wetu anasikia popote pale ambapo utakuwa. Yaani uwe sebuleni, uwe chumbani, uwe kanisani, uwe njiani unaendesha, uwe kazini, popote utakapoamua kusema na Mungu, Mungu wetu huyu aliye hai anasikia. Mwana moja ya sifa yake kubwa ni kwamba huyu ni Mungu ambaye yupo kila mahali. Kwa hiyo kama yupo kila mahali, popote pale ambapo utaadhimia moyoni mwako kumwomba Mungu, atasikia na yeye atakuwepo hapo pamoja na wewe.
Mungu akubariki mtumishi. Lakini mwingine anaweza akauliza akasema, mbona Yesu mwenyewe ndio alisema hivi uingie chumba cha ndani? Kwa sababu gani Yesu alisema yale maneno? Sasa labda tusome Marko wa kwanza mstari wa 35. Inaweza ikatupa a context kwa sababu gani Yesu alikuja akasema hayo maneno. Tuone yeye kwenye maisha yake, alikuwa anajifungia ndani. Yeye anasema ingia kwenye chumba, lakini ukiangalia maisha yake, tumesema tulimuona Yesu anaenda sehemu ambayo yuko peke yake, tunamuona anaenda mlimani, anajitenga na watu. Marko sura ya kwanza mstari wa 35.
Marko sura ya kwanza na ule mstari wa 35, Biblia Takatifu inatuambia hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko.
Biblia inasema mahali pasipokuwa na watu. Ndio unaona Yesu mwenyewe anatufundisha tuingie ndani, lakini hapa sisi tunamkuta yeye mwenyewe anatoka kwenye watu, anatoka kwenye vyumba, anaenda sehemu ambayo anakuwa yeye peke yake. Sasa namna alikuwa anavyofundisha kusema hivi, ingia ndani kwenye chumba cha ndani ujifungie, maana yake alikuwa anatufundisha kwamba kuna muda fulani wakati unataka kuomba uwe na uwezo wa kujitenga wewe peke yako, iwe mahali ambayo uko peke yako. Lakini tukaangalia Yesu mwenyewe, labda tungetegemea kusema hivi kulingana na namna alivyofundisha Matthew chapter 6, labda tungesikia kwamba muda huyo Yesu akatafuta chumba akaingia ndani akajifungia ndani akaanza kuomba. Lakini Biblia inatuonyesha kabisa yeye alitoka sehemu ambayo ilikuwa na watu akaenda sehemu ambayo aliweza kujitenga mwenyewe aombe, sehemu ambayo haina disturbance yoyote, haina mtu yoyote ambaye anaweza akakusemesha au akafanya kitu chochote kinaweza kikaingiliana na yale maombi. Kwa hiyo wakati anatufundisha Mathayo 6 mstari wa 5, sana sana mstari wa 6, anaposema kuingia ndani, chumba cha ndani ujifungie, sana sana kitu alikuwa anataka kutufundisha, na sisi tukiangalia maisha yake ya maombi ndio hivyo kitu alichokifanya. Marko wa kwanza mstari wa 35, alienda sehemu ambayo alikuwa peke yake. Sio hivyo tu, alipoenda mlimani ndio hicho tu, alikuwa anataka kujitenga na watu, alikuwa anataka awe kwenye maombi akiwa peke yake, akiwa sehemu ambayo haina mwingiliano na watu. Ndio kwa sababu alikuwa anaenda mlimani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipokuja kutufundisha kusema hivi, uingie ndani, ujifungie ndani, kitu alikuwa anatufundisha ni muhimu wa maombi ambayo unakuwa peke yako wewe na Mungu, sehemu ambayo haina disturbance yoyote, haina mwingiliano wowote na mazingira yoyote yale, unaweza ukafocus na Mungu. Haikumaanisha kusema hivi wewe uweze kuomba lazima utafute chumba. Kwa sababu gani Yesu alikuwa anaamuka anaenda kule mbali? Kumbuka Yesu alikuwa, hatuna rekodi ya kwamba Yesu alikuwa na nyumba sehemu fulani. Yesu alikuwa anazunguka maeneo mengi anahubiri. Kwa mara nyingi walikuwa saa zingine wanafikia ma guest house, kama ingekuwa siku za leo hivi hotelini, saa zingine walikuwa wanafikia kwenye nyumba za wapendwa. Sasa alikuwa anatembea na watu wengi, wanaume 12. Kwa hiyo saa zingine ilikuwa vigumu sana kumtengea Yesu chumba chake yeye peke yake. Kwa hiyo kwa mara nyingi ukiangalia kwa kawaida, inawezekana na yeye alikuwa anashare chumba na watu hao ambao alikuwa anatembea nao, alikuwa anazunguka nao. Kwa kina akitaka kuomba, akitaka kuzungumza na Mungu, alikuwa na umuhimu yeye awe peke yake, kama tulivyojifunza wiki iliyopita kusema wewe mtumishi wa Bwana ni muhimu ujifunze kuomba ukiwa peke yako, wewe na Mungu. Ndio kwa sababu alikuwa anajitenga namna hiyo. Lakini alipokuja kutufundisha akasema hivi, tafuta chumba, ingia kule chumbani ndo uombe ukiwa umefunga mlango. Lakini tukiangalia na maisha yake yeye mwenyewe, tunaona alikuwa anafanyaje? Alikuwa aingie ndani, Alikuwa anajitenga awe peke yake aweze kuomba. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa ni kitu gani alikuwa anatufundisha kwenye Mathayo 6 mstari wa 6 anaposema ingia ndani kwenye chumba. Alikuwa anatufundisha mimi na wewe kusema kuna wakati fulani ni muhimu kujitenga wewe peke yako kwenye sehemu ya utulivu uweze kuomba. Vile vile labda tusome waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Ni kitu kingine kinaweza tukajifunza mengi kuhusu maombi. First Timothy chapter 2 verses 1 to 8.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 8, Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubarika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Rudia mstari wa 8.
Mstari wa 8, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Nafikiri hii inajibu suala letu kusema ni sehemu gani, ni wapi unatakiwa mtu asali. Biblia inasemaje? Kila mahali. Wengine wangesema mbona tumesikia kama vile ni chumbani. Lakini Paulo anakuja anasema kila mahali. Ndio kwa sababu tukaqualify kwa sababu gani Yesu alizungumzia kuhusu kuenda kusali ukiwa chumbani. Lakini hapa Paulo anasema kila mahali. Maana yake unaweza ukaomba kila mahali ukiwa unaweza, hata niseme inaweza ikawa kwenye kelele, lakini kuna kelele sana. Unafanyaje ufocus kwa Mungu? Unafumba macho, you shut down mazingira yote yale yaliyokuzingira uweze kufocus na Mungu. Unaweza kuwa kwenye sehemu ya makelele au mtu mwingine kuna kitu anaongea, lakini unaweza ukafocus kwenye maombi kiasi kwamba hata mtu anayeongea hapa pembeni kwako usimsikie. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unachokuwa umefanya, umeweza kuachieve kile Mungu Yesu aliyofundisha cha kuingia chumbani na kufunga mlango. Kwa hiyo unaweza ukafunga mlango wa mazingira kwa kufumba macho yako na kufocus na Mungu ambaye unakuwa unazungumza naye. Ndio kwa sababu Paulo anasema hivi, kila mahali tunainua mikono alafu tunasali. Haleluya.
Amen.
Pia ukisoma Biblia, tumeona Yesu alikuwa anasali sehemu ambayo anakuwa peke yake, tukamwona anasali akiwa mlimani, tukamwona anasali akiwa Getsemani, tukamwona anasali akiwa sehemu ya makaburi pale alipoenda kumfufua Lazaro, tukamwona pia wanafunzi, tuseme the apostles wakisali na wao. Tusome labda Acts chapter 16 verse 13.
What?
Matendo ya Mtume 16 mstari wa 13.
Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 13, Biblia inatuambia, Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 13.
16 mstari wa 13.
16 mstari wa 13, Biblia inatuambia maneno haya: hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale.
Rudia tena mtumishi.
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto,
Walienda kando ya mto,
ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi.
Unaona, Kuna sio kwamba kila wakati kama tulivyokuwa kuna kwa ile confusion, wengine wameshachukulia kama doctrine kwamba unaposali, unapoomba lazima uwe chumbani. Hapana. Kwa nini walikuwa wanaenda kule kando kando? Maana yake walikuwa wanatafuta sehemu yenye utulivu, sehemu ambayo kunakuwa hakuna disturbance yoyote, sehemu kama Yesu alipoenda, tulipomwona kwenye Marko wa kwanza mstari wa 35. Alafu pia unaweza ukaingia kwenye gari lako, unaweza ukawa sehemu unaona kabisa labda hakuna utulivu. Ukiingia kwenye gari lako tayari ni sehemu ambayo ukifunga milango unaweza ukafocus. Haleluya.
Amen.
Na pia tunapoomba tukumbuke tena, sio kila maombi ambayo utajitenga na wenzako. Maombi mengine pia ni muhimu kuyaomba tukiwa kwa pamoja. Hii tunaipata wapi? Labda tusome Mathayo 18:19.
Mathayo sura ya 18 mstari wa 19, Biblia inasema katika hii Mathayo sura ya 18 mstari wa 19, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapokutana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Haleluya. Rudia tena.
Mstari wa 19, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapokutana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
So unaona kuna wakati fulani unatakiwa uwe peke yako, lakini kuna wakati fulani tunasema hivi maombi ambayo wote tunakuwa tunakubaliana kiasi kwamba tunasema hivi na hisi umeona makanisani kuna kuwa na maombi, watu wanasema kuna ndugu fulani anaumwa, ndugu fulani anapitia hiki, alafu tunamuomba mtu mmoja aombe kwa ajili ya hao. Sisi wengine wote tunakuwa tunakubaliana naye. Mungu anaheshimu maombi ya namna ile kwa sababu ni mmoja wetu, lakini we are all agreeing, wote tunakuwa tunakubaliana na yale maombi. Wakati mwingine anaweza asiwe mtu mmoja, maombi yakawa yametangazwa kwamba kuna prayer request ya namna hii, kuna watu wanapitia changamoto hizi, wanahitaji maombi. Watu wote tukaomba kwa kila mtu kwa namna yake, kwa maneno yake, lakini tunachokiomba kikiwa kitu hiki kimoja. Mungu anasema tukikubaliana namna hiyo, hata mbinguni wanaheshimu yale makubaliano na kile tunachokiombea, na Mungu anatenda. Haleluya.
Amen.
Labda kuhusu hilo la kwamba siuna kitu kingine cha kuongezea kusema ni sehemu gani pia ambayo watu wanaweza wakaombea. Kwa kifupi, kulingana na maandiko, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 8, tumeona tunaweza tukaomba kila mahali. Si una kitu kingine cha kuongezea kabla tujaangalia jambo lingine?
Amen. Pia katika hili tunamuona Yesu mwenyewe ambaye tunamchukua kama mfano, ambapo yeye pia ametufundisha aina nyingi sana au mahali popote ambapo tunaweza tukaomba. Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye atukuzwe na wewe. Sasa hapa tunamuona Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi wake. Nadhani katika sentensi zake za mwisho mwisho amekaa na watu, akaamua kunyanyua macho yake akazungumza na Mungu. Kwa hapa tunapata vitu viwili pia. Hakufunika macho yake, lakini alikuwa pamoja na makutano. Sura ya 11 ya kitabu hiki hiki cha Yohana mstari ule wa 41, ilikuwa ni tukio la mtu mmoja Lazaro. Yesu alienda kwa ajili ya kumfufua huko. Sura hii inasema, basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu, akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Yesu anafanya maombi ya shukurani, amenyanyua macho yake juu, anatazama mbinguni, anamshukuru Mungu. Lakini pia Musa, wakati wanatoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi ya Kanaani, wamefika mbele wanakutana na bahari. Hakusema jamani, subirini kwanza nikamuulize Mungu nipande mlimani au niende kokote. Pale pale on the spot, ananyanyua macho yake juu, anaongea na Mungu na Mungu anamjibu. Kwa huu ni uthibitisho ya kwamba Mungu anaweza kufanya na kukujibu popote pale ambapo umeamua kuomba, ila uombe kwa kumaanisha na uombe ukiwa umedhamiria kutoka ndani. Tuna mifano mingi sana katika hili. Ezekieli aliomba pia kando kando ya mto Kebari huko wakati wamechukuliwa mateka Babeli. Akamuomba Mungu, Mungu akamsikia na akaanza kumuonyesha mambo makubwa sana. Ubarikiwe.
Amen. Nafikiri tumeona kupitia maandiko kwamba unaweza ukaomba mahali popote. Haleluya. Nao kuna swala lingine watu wengine wanajiuliza sana, na pia watu wengine wana mtazamo tofauti tofauti. Tunapoomba, mtu unatakiwa uwe na posture gani? Kwa Kiingereza posture. Unakuwa uwe umesimama, uwe umekaa, uwe umelala, uwe unatembea. Mtumishi, ni posture gani ambayo mtu anatakiwa aichukue mtu anapoomba?
Amen. Msimamo au muonekano wa mtu anayeomba. Muonekano, hakuna muonekano rasmi wa mtu ambaye anaomba kwamba lazima uwe umekunja uso, lazima uwe unatabasamu, lazima uwe unakimbia kimbia. Kuna watu wanajuaga kwamba kuomba ni lazima mtu amove kanisani, azunguke, akimbie, arushe viti, lakini sio dhima ya maombi kwamba inatakiwa lazima mtu afanye hivyo vitu. Maombi wa kinachofanya reaction au ule mwitikio wa mwili wa nje huwa mara nyingi ni kitu ambacho kinatokea ndani. Kwa hiyo mwongozo wa Roho Mtakatifu, mfano mtu anaweza kaingia kwenye maombi akamuomba Mungu ukakuta mpaka anapiga magoti. Manake ndani roho ikiinama, mwili wa nje unakosa nguvu, huyu mtu anaelekea kwenye kupiga magoti. Lakini sio kwamba ni kanuni lazima mtu anapoomba lazima apige magoti. Kuna watu waliomba wakiwa wamelala kifudifudi. Kuna watu waliomba huku wamepiga magoti wamenyanyua mikono juu. Kuna watu waliomba huku wamesimama. Kwa hiyo hakuna msimamo rasmi, muonekano rasmi wa mtu ambaye anaomba mbele za Mungu. Kinachosababisha haya mengine yote yatokee, ila sasa Roho Mtakatifu pia ni wa utaratibu. Roho Mtakatifu hawezi akakufanya ukawa unaomba huku unabonda bonda viti, unaharibu kila kitu. Hapana. Roho Mtakatifu kwa kuwa ni wa utaratibu, ana upole, ni hivyo na unyenyekevu ndani yake, kuna reaction mwilini zitatokea ambazo si za kuleta madhara. Kwa hiyo hakuna position, hakuna specific posture ambayo mtu anatakiwa anapomuomba Mungu lazima awe amekaa katika hiyo. Unaweza kuomba kwa namna yoyote ile ambayo Mungu anakushuhudia na wewe unapenda pia. Mungu akubariki.
Amen. Nitaongezea. Kwa kweli kwenye ishu ya maombi na hiki kipindi tunakoishi, tumekuwa tunashuhudia mengi. Wengine wamekuwa wanatumia mihemko. Wasema tunaingia kwenye maombi ya vita. Watu mpaka inawapelekea kuvunja viti kama mtumishi anavyosema. Tuko kwenye vita mpaka ukisogelea naye unaweza ukapigwa kimoja ukaangukia mbali kweli kweli, kwa sababu yeye anasema yuko kwenye maombi ya vita, naye mtumishi anakuwa anasema omba kwa nguvu, watu wanarusha na mikono. Saa zingine ni miemuko, mtumishi, ni miemuko. Haleluya.
Amen.
Sio hatupaoni tukiingia kwenye maandiko kusema walipoanza kuomba wakawa wanarusha mikono, wanarusha, wanapiga na mateke. Haipo kwenye maombi kama tunavyosoma kwenye Biblia. Mingine ni miemuko. Haleluya.
Amen.
Lakini tulijifunza kupitia watu tuliowaona wakiomba tu, kama alivyosema mtumishi, wengine wanaomba wakiwa wameinua mikono yao. Labda tusome hiyo First Timothy, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 8.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari ule wa 8, Biblia Takatifu inatuambia maneno haya: basi nataka wanaume msalishe kila mahali, huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Haleluya. Kwa hiyo ni sahihi kabisa. Nafikiri mara nyingi tumeona tukiingia makanisani tunapoomba kuinua mikono tunapoomba ni sahihi kabisa. Sio hapo tu, pia ukisoma Psalms chapter 134, Zaburi 134 mstari wa 2 inazungumzia kuinua mikono tunapoomba.
Zaburi 134 na ule mstari wa pili, Biblia Takatifu inatuambia, painulieni patakatifu mikono yenu na kumuhimidi Bwana.
Haleluya. Kuinua mkono wakati wa kuomba. Pia tukisoma Kutoka 9 mstari wa 27 hadi wa 29.
Kutoka sura ya 9 mstari wa 27 hadi ule wa 29, Biblia Takatifu inatuambia maneno haya. Kutoka sura ya 9 mstari wa 27 hadi 29, Biblia inasema, Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kuwaambia, mimi nimekosa wakati huu, Bwana ni mwenye haki na mimi na watu wangu tu waovu. Mwombeni Bwana, kwa kuwa zimekuwa za kutosha ngurumo hizo kuu na hii mvua ya mawe, nami nitawapa ninyi ruhusa mwende zenu, msikae zaidi.
Hadi 29.
29. Musa akamwambia, mara nitakapotoka mjini nitamwinulia Bwana mikono yangu, na hizo ngurumo zitakoma, wala haitanyesha mvua ya mawe tena, ili upate kujua ya kuwa dunia hii ni ya Bwana.
Rudia tena mstari wa 29.
Musa akamwambia, mara nitakapotoka mjini nitamwinulia Bwana mikono yangu, na hizo ngurumo zitakoma, wala haitanyesha mvua ya mawe tena, ili upate kujua ya kuwa dunia hii ni ya Bwana.
Haleluya. Kwa hiyo tunamwona na Musa pia baada ya ombi la Farao, na yeye alipotoka akasema nitamwinulia Bwana mikono yangu. Maana yake ataenda kwenye maombi. Alipokuwa anaingia kwenye maombi, alikuwa anainua mikono yake, alafu anazungumza na Mungu. Kwa hiyo ni kitu sahihi kabisa watu wanapokuwa kwenye maombi kuinua mikono na kuomba kwa Mungu. Na pia jambo lingine ni sahihi kuomba wakati mtu amesimama. Unaweza ukawa umesimama alafu ukaanza kumuomba Mungu. Haleluya. Kuna wakati mwingine pia tunaweza tukapiga magoti. Labda tuangalie kwenye Biblia, kuna watu kweli waliomba wakiwa wamesimama. Labda tuanze na Yesu mwenyewe kama tulivyosoma kwenye Yohana 17 mstari wa kwanza. Wakati wakitembea vile alisimama akainua macho yake juu ndo akaanza kuomba. He was in a posture of standing. Hatuoni kwamba alipiga magoti, hapana. Alichokifanya, aliinua macho yake juu. Kwa sababu gani alikuwa na utamaduni wa kuinua macho yake juu? Tulimwona tena akiwa makaburi pale, hakupiga magoti, akiwa amesimama pia akainua macho yake juu. Ni vile vile tena inaendana na kitu tunachokifanya. Unajua, anapoinua macho yake juu, maana yake hayawaoni hao watu waliomzingira, anakuwa amefocus na Mungu. Ndio vile vile na sisi tunaposema saa zingine kuliko kuinua macho yetu juu, saa zingine tunachikuta tunafumba macho. Inatusaidia tusiwe disturbed na watu walipo na mazingira ya pembeni. Kwa hiyo wakati wa kuomba mtu anaweza akawa amesimama, haleluya, ameinua mikono yake na macho yake ameyainua juu mbinguni, haleluya.
Amen.
Pia wengine wakati wa kuomba tunaweza tukapiga magoti. Ni sahihi kabisa, hayo ni mafundisho kabisa kwenye Biblia. Labda tusome tuone ni nani aliwahi kufanya namna hiyo. First Kings, Mfalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 54.
Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 54, Biblia inasema, hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni.
Mungu abarikiwe kwa kweli. Anatufundisha, alafu tunaona kabisa alipoomba Mfalme Suleiman, kuna sio kwamba alikuwa amesimama, alikuwa na yeye amepiga magoti na mikono yake ameinua juu. Kwa hiyo ni sahihi kabisa, ukipata nafasi ambayo unaweza ukapiga magoti. Unajua unapokuwa unapiga magoti, it's a sign of humility. Unaonyesha kabisa wewe ni mnyenyekevu. Unajua kabisa unaoenda kuomba. Nafikiri umeona kwenye mikutano ya hadhara, mtu anapoenda kwa kiongozi labda anataka kunena naye, watu wanapiga hadi magoti. Nimeona hata wanaume wanapiga magoti, Lakini wanampigia magoti binadamu mwenzao kwa sababu ni kiongozi wake. Ni ile saini ya heshima. Kwa hiyo pale tunapopiga magoti wakati wa kuomba, ni vile tunaonesha namna tunavyomheshimu ambaye tunataka kuzungumza naye. Haleluya. Kwa hiyo ni sahihi kabisa wakati wa kuomba. Kuna watu wengine toka ameokoka hajawahi kupiga goti kwamba hivi aombe, anaona kama vile ni ushamba shamba fulani. Hapa tunamzungumzia Suleiman, ndo alikuwa mfalme, alafu kwa mfalme walikuwa matajiri. Una nini wewe kiasi kwamba unahisi waweza hata ukapiga goti? Kama kuna watu walikuwa na vitu ambao walikuwa wametajirika, ndio huyu tunayomzungumzia. Alafu alipopiga magoti alikuwa hayuko chumbani, hapana, alikuwa mbele ya makutano. Watu wote wakawa wanashuhudia, wakawa wanamuona yeye akiwa mfalme, lakini alipiga magoti akaomba. Lakini hivi vinavyokuambia, inawezekana hivi unaposikiliza unaweza ukasema kwa kweli ni mimi. Inawezekana maisha yako yote haujawahi mara moja tu ulipopiga magoti ni kwa vile ulikuwa unahitaji maombi. Mtumishi akasema wote tunaotaka kuomba kuwaombea pigeni magoti hapa. Lakini wewe peke yako ukiwa ndani ya kanisa, ukitaka kuzungumza na Mungu, sio kwamba unataka kuombewa, unataka maombezi, hapana. Wewe mwenyewe ukiwa unaomba mwenyewe, unapiga magoti, ikiwa ishara ya kumheshimu Mungu, ikiwa ishara ya kusema hivi, this is my humility, mimi sio kitu kwako Mungu, na kuheshimu. Alafu unaanza kuongea nao. Nafikiri kwenye utamaduni hata wa Kiafrika wanawake wanapiga magoti.
Ndio.
Inaashiria nini mtumishi?
Hiyo inaashiria unyenyekevu.
Mimi naona kabisa watu kwao ni rahisi sana kunyenyekea kwa wanadamu wanaowaona, lakini sio kwa Mungu. Hivi ninavyoongea hivi, nimeona wanawake wengi wanapiga magoti sana tu, lakini sijawahi kuona anapiga magoti kwenye maombi. Hapana, anakuwa anasimama kama mwanajeshi, kama askari wa jeshini kabisa. Haleluya. Kuna kusimama fulani kanaashiria ka kiburi hivi. Hey, ushawahi kuona mtoto watu wazima wanaongea, alafu mtoto anakuja anasimama na kaposture fulani. Huyo mtoto wa wageni akiondoka anapigwa kama umbwa. Kwa sababu unajua kuna kakusimama fulani kanaonyesha kakiburi, kutokuwa na unyenyekevu fulani ambayo hata mzazi wa kawaida, hata mtoto wake akisimama namna hiyo, na wewe unampiga kama umbwa kabisa. Haleluya. Je, Mungu anajionaje namna tunavyosimama wakati tunaomba? Tumesema ni sahihi, kuna wakati unaweza ukasimama ukaomba, lakini na wewe jifunze, weka iwe sehemu ya utamaduni wako unapomomba Mungu, uwage mnyenyekevu. Unajua hivi tunavyokuona ulivyo ndo viashiria vya vitu vilivyo ndani yako. Hivi narudia tena, inawezekana wewe haujawahi hata siku moja kupiga magoti ukamwomba huyu Mungu. Unaona kabisa hii suti yangu hii nipige magoti, hivi hivi nilivyopendeza mimi mwanamke hivi, nipige magoti. Hauwezi. Labda nikuachie swali kwenye hiyo mambo ya kupiga magoti. Ni kitu gani huyu kinakusababisha usipige magoti? Unaweza ukawa na kiburi alafu usijue. Alright. Tuendelee kwenye kitu kingine pia. Watu wengine wanaweza wakaomba, na pia wewe pia unaweza ukaomba ukiwa ume bow down, umeinama, umekuwa kwenye position ya kifudifudi. Ni vile pia na yenyewe inaashiria humility na kuheshimu ambaye unayeongea naye. Nafikiri tumeona ukiingia kwenye utamaduni ya people of the Middle East, heshima kubwa wanayoifanya ni kupiga magoti, na pia ile posture ya kifudifudi au bowing down. Bowing down, kuna neno lingine zaidi Kusujudu.
Kusujudu.
Hata ukienda mahakamani, mheshimiwa akiwa amekaa kule mbele, mheshimiwa jaji, ukiwa unatoka au kuingia, ni lazima uoneshe ishara ya heshima. Nafikiri umewaona mawakili anapokuwa anaingia, anapokuwa anatoka, wanasujudu hivi. Haleluya. Je, inakuwaje na mfalme wa mafalme, Bwana wa mabwana? Si ni zaidi na zaidi. Alafu hii tuliiona, labda tusome kwenye maandiko Kutoka 12 mstari wa 27.
Kutoka sura ya 12 na ule mstari wa 27, Biblia Takatifu inatuambia, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba ya wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri akaziokoa nyumba zenu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia.
Haleluya. Rudia tena.
Ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia.
Watu walipoona kabisa matendo makuu ya Mungu, wakaona haitoshi kumshukuru akiwa wamesimama, wakaona haitoshi waende tu hivi kwa maneno tu au kwa mikono tu kusema Mungu tunakushukuru kwa matendo makubwa. Walisujudu wakasema huyu Mungu ni Mungu mkuu. Haleluya. Kwa hiyo ni maandiko unapofanya vile, na pia unakuwa unaonesha unyenyekevu na kumheshimu huyu Mungu. Na pia tukisoma kwenye Zaburi 95 mstari wa 6. Zaburi 95 mstari wa 6.
Zaburi sura ya 95 na ule mstari wa 6, Biblia Takatifu inatuambia, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti,
Njoni tuabudu, tusujudu. Hatukuishia hapo, tufanyaje pia?
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Haleluya. Unakuwa unamheshimu Mungu, unakuwa unamrecognize Mungu kwamba yeye ndo aliyotuumba, yeye ndo mfalme wa wafalme. Unafanyaje? Unasujudu, unapiga na magoti. Saa zingine narudia tena, unaweza na wewe ukawa na kiburi alafu usijue. Unaweza ukawa unajiuliza kwa sababu gani ninaomba hata sijibiwi. Na kiburi unachokuja nacho kwa Mungu, hata akikuangalia anasema hapa hamna kitu. Haleluya. Haleluya. Jifunze, inawezekana maisha yako umekuwa mtu wa kufunga na maombi mengi, lakini kuna namna unavyoenda kwa huyu mfalme, hata yeye akikuona anaona kabisa huwa hauko sawa sana, una kiburi fulani ulichonacho. Haleluya. Saa zingine umekuwa unajiuliza kwa nini mimi naomba sana, mimi ninafunga sana, lakini sioni hata kitu kinachotokea. Inawezekana namna unavyoenda kwenye maombi ukitaka kuzungumza naye Mungu. Sawa kweli, kuna wakati fulani tunakuwa tumesimama. Sawa, kuna wakati fulani tunakuwa tumekaa kabisa, lakini kuna wakati fulani tunatakiwa tu sujudu, kuna wakati fulani tunatakiwa tupige magoti mbele za Mungu. Amen. Alafu kuna wakati fulani ukiingia mbele za Mungu, when you come into his presence, kama alivyosema mtumishi kusema hivi, unajikuta wewe mwenyewe umeenda hadi chini kabisa, umelala chini kabisa, unaishiwa hadi nguvu za kusimama kabisa, kwa sababu unakuwa in the presence of the Lord. Inatokea saa zingine uko kwenye maombi unashindwa hata kupiga magoti, unashindwa hata kusimama, unajikuta umelala chini kabisa kwa sababu you are in the presence of the Lord. Labda tunajiuliza hii chagawe kutokea. Labda tuangalie kwenye Biblia. Revelation chapter 1 verse 17.
Ufunuo sura ya kwanza mstari ule wa 17, Biblia Takatifu inatuambia, mstari wa 7, Biblia inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Mstari wa 17?
Mstari wa 17, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Haleluya. Najua shida samani, lakini inawezekana wewe unaomba baada haujawahi kuingia uweponi wa Mungu. Hii simama simama yako hii, ruka ruka yako hii, mpaka una nguvu za kurusha hadi viti. Na wewe mwenyewe inaweza ikawa shida. Lakini ukiingia kwenye uwepo wa mtakatifu, ukiingia kwenye uwepo wa Mungu, utakuwa kama huyu. Rudia, ilikuwaje kwenye mstari wa 17?
Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Utaanguka, alafu utakuwa kama mtu amekufa, unasikia kama roho unataka kukutoka. Kwa hiyo, kwa sababu tulisema hivi, unapokuwa kwenye maombi unakuwa unazungumza na Mungu. Yule unayezungumza naye akija kwenye uwepo wako, in your presence, kuna vitu hii nyama, huyu mwili hauwezi kukustahimili kusema hivyo uendelee kusimama kama vile. Inawezekana haijawahi kukutokea kwa sababu labda kwa bahati mbaya, lakini siku moja itakutokea. When you come into the presence of the Lord, utajikuta uko chini, alafu unakuwa kama umekufa kabisa. Unasikia kama roho inataka kukutoka kabisa. Haleluya. Uombe Mungu kusema, Mungu, na mimi natamani kuwa na experience ya namna hii. Ninapoomba, ninapokuwa mbele zako, huyu mwili ndio unakuwa na kiburi, kama tulivyosema hivi, kusema hivi, pote pale tunapokuwa tunapiga magoti, tunaposujudu, tunakuwa kama tunaonesha ishara ya humility, ishara ya kumheshimu Mungu. Lakini when you come to the presence, hata magoti haya yanashindwa, hawezi akaubeba mwili wako. Unajikuta huko chini kama vile umekufa when you come to the presence of the Lord. Hallelujah. Omba siku moja kusema, Mungu nitokee kwa namna hii, so that I experience uwepo wa Mungu, nione inakuaje. Inawezekana umekuwa unaomba, unajua tulikuwa tunajiuliza siku ya kwanza kabisa, kwa sababu gani watu hawaombi? Kwa sababu gani watu hawainje kwenye maombi? Ni vile nikawa kama vile ni utamaduni, watu wanaingia wanasema maneno wanatoka. They've never experienced the real presence of the Lord. Lakini ukiwa kwenye maombi, ukiuja kwenye presence ya Mungu, kuna mambo yanatokea mpaka na wewe unakuwa unatamani kusema, jamani, kama alikuwa maombi ya kanisa, mbona kama vile wamekatisha? Unakuwa una shauku kwa sababu unakuwa umekutana naye mfalme wa wafalme. Mungu wa mbinguni akubariki. Muda umeendelea sana, lakini pia ukisoma Mwanzo, Genesis chapter 17 verse 3 na 17. Mwanzo 17 mstari wa 3 na mstari wa 17.
Mwanzo sura mstari wa 3, Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi ni agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Abrahamu alipokuwa mbele ya Mungu, in the presence of the Lord, alianguka kifudifudi. Shida tulionayo, watu hawajakutana na Mungu, ni maneno tu, lakini siku unapokutana naye na kuambia pia na kuambia tena, utaanguka na kifudifudi bila kupanga ukishakutana naye mfalme wa wafalme. Na mstari wa 17 unasemaje?
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka akasema moyoni mwake, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Kwa hiyo kulikuwa na namna ya kuanguka kifudifudi, ikiwa inaashiria heshima au kuna kitu kikubwa kinakuwa kimeingilia ndani yako mpaka unashindwa kukicontain. Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa hiyo tumesema kwa kifupi, wakati tunaomba tunainua mikono, tunaweza tukawa tumesimama, tunainua macho yetu juu, tunaweza tukafumba macho. Kuna wakati fulani tunaweza tukawa tumekaa chini, wakati fulani tunaweza tukawa tumelala, saa zingine tunakuwa kifudifudi, saa zingine tunakuwa tumepiga magoti. Alafu yote haya tunaweza tukayafanya sehemu yoyote ile, lakini mara nyingi inatusaidia tukua sehemu ya utulivu. Mungu wa mbinguni akubariki wewe. Badilisha namna ulikuwa unaomba, Mungu atakutana na wewe. Mungu wa mbinguni akubariki. Mtumishi, kwa kumalizia.
Amen. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Kama tulivyoona matokeo ya haya yote ya hawa tuliowasoma kwenye Biblia, mpaka wanaanguka kifudifudi, mpaka wanasujudu, mpaka wananyanyua mikono, yalikuwa ni kwa sababu walikutana na Mungu, wakatambua thamani ya Mungu, kwamba huyu Mungu ambaye walionana naye, walimuona hivyo, matendo yake makubwa aliyoyafanya ni makubwa ukilinganisha na wao walivyo. Uhusiano waliokuwa nao na Mungu ulikuwa ni mkubwa zaidi ya vile walivyoona. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani yao akawapa uzito wa kuyatambua haya. Kwa kinachosababisha washuke na kuanguka mbele za Mungu ni ile kutambua kwamba hawa hawakustahili haya yote, ila tu ni neema ya Mungu imewastahilisha. Kwa mwisho wa siku wanajikuta wana appreciate, wananyenyekea. Hivyo hata wewe utakapokutana na Mungu Ukatambua matendo ya Mungu yalivyo, ukamjua Mungu, ukaona ukuu wa Mungu jinsi alivyo mwenye rehema, jinsi alivyo mwenye upendo, jinsi alivyo mkubwa sana zaidi ya vitu vyote, utajikuta Roho Mtakatifu anaachilia mzigo ndani yako. Unajikuta wewe mwenyewe unafanya vitu ambavyo usingeweza kufanya. Mungu akubariki sana, nikutakia wakati mwema.